Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Nyie, Dulla kapungua, unajua hizi siku mbili. Kilo zimepungua.
Kweli?
Kweli Dulla, Dulla ulikuwa hivi. Ulikuwa umenenepa na hela ulikuwa nazo. Mbona umepungua?
Wewe ungeniambia kama upo nisingekuja.
Dokta anakosaje kwenye show?
Ila unajua hapa ametangazwa Mr. Right namba 2, umekuja wewe, nikasema ah, so mbaya. Si upo
Pole kaka.
Super single bro.
single au tayari ushachukuliwa?
Usha move on. Kaangalia.
Niko single.
Oya, Dulla tunaishi naye. Mpigeni makofi mengi tafadhali. Ila Dulla naomba uende ukakaa naye pale. Mpigeni makofi Dulla Makabila jamani.
Twende kaka.
We furahi. Okay, mrembo mmoja naomba mhudumie mwamba wao. Dulla tafadhali naomba mhudumie mwamba wao. Ehe. Safi kabisa. Rosie we.
We.
Kusikia Dulla yuko single sasa.
Hatupotezi nafasi.
Sasa inakuwa aje hatupoi. Hatupoi wala hatuboi. Iko hapo, iko hapo. Nenda kamsave Dulla Makabila. Mwambie pole baba uko single na mimi niko single na ndo nakusave hivyo. Kwani vipi? Safi kabisa. Mtazamaji wa ST Bongo, tunaye Dulla Makabila in the house right now akiwa ni moja kati ya top stories kama nilivyokuambia, vitu ambavyo vina trend. Katika vitu ambavyo vina trend town hivi sasa na yule bwana ambaye ameachika.
Dulla.
Sasa nafikiri tuanzie hapo. Dulla, uliachwa ama uliacha?
Kwanza tajiri haachwagwi.
Yaani wewe tajiri.
Yaani nisikilize. Mimi sio tu mke wa kwanza, hata wa pili, yani wa kwanza wa pili wote mimi ndo niliacha. Alafu nilifanya maamuzi nikiwa niko sawa kabisa. Si unaelewa? Mimi unaweza kufanya kosa leo nikakusamee, ukafanya mara pili nikakusamee, mwezi wa 4 huo, mwezi wa 9 nikaja kujumlisha makosa ya mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7, unatwangwa talaka zako tatu, sinaga talaka moja. Ni tatu naacha, sijawahi kuachwa na sina utaratibu huo.
Okay.
Ngoja kwanza. Umesikia statement yake ya kwanza?
Nimesikia tajiri haachwi.
Tajiri haachwi. Lakini kakaangu Dulla, nyimbo yako hiyo Furaha, mbona unalia umeachwa kwa sababu una hela?
Furahi.
Tajiri yangu.
Alafu ngoja basi.
Bro, 850,000 kweli?
Ngoja, kwenye ule wimbo kuna sehemu umeelezea hivyo?
Aha. No, kuna sehemu pale unaelezea kwamba
Kwamba kaenda kule kwa sababu ya,
kuna 850,000 pale ambayo ulishindwa kuitoa.
Sababu ya hela. Au ulikuwa unashindwa kutoa 800,000 kwa sababu ya ujumbe?
No. Sikia Lulu. Ilivyo ni kwamba mimi 800,000 sikushindwa kutoa. Sawa. Nilienda kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni miaka 60 ya JKT. Sawa. Nilifanya show kwa siku 3 mfululizo. Sio, unanielewa? Nilikuwa nina hela nyingi zaidi ya milioni 10. Lakini kilichotokea, ile hela ilitakiwa ule muda ambao, yani unajua mtu akishakuwa mke wako ni tofauti na mwanamke ambaye umemnunua. Mwanamke ambaye umemnunua haikuwa usinishike mpaka unipenda, ni sahihi kabisa. Si unanielewa? Sababu mpo kwenye business. Lakini kwa mke wako anapokukata mudi anakwambia tuma kwanza hela ndio tuendelee, kuna mudi na kosa, si sawa. Kwa hiyo mimi ndio kama watu walionielewa watakuwa wamenielewa, ni hivyo yani nilichomaanisha. Sio kwamba eti ile hela ilikuwepo.
Yaani ilikuwa ni yani okay. Alikuomba hela wakati gani? Wakati yani mko ndani ndo anataka hela, au wewe ulikuwa haupo na akakwambia akakutumia message, au yani how?
Mimi nilichoelewa ni kwamba Dulla alikuwa anataka msikize vizuri.
Nisikilize basi Lulu, yeye aliombwa wakati mimi ndo narudi. Natokea, nilikuwa Dodoma, natokea Dodoma. Kwa hiyo tulipofika Dar, sasa si uhakika mke wangu si muda wote namba asili anayo atajitumia. Yaani kile kitendo kwamba bana tuma ndo mambo mengine yaendelee, ndo kile ambacho mimi kiliniumiza. Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hajanielewa anachomaanisha. Ni kwa wanaume wenzangu watakuwa washanielewa anamaanisha nini. Si unanielewa? Yaani hivyo.
ila umesikia tone ya Dulla. Yaani kabla tujaendelea na mengine.
Umia.
Anaongea kutoka moyoni.
Yeah.
Dulla usilie.
Sio
Sasa nitafutie kitu changu.
Dulla, Dulla.
Huyu sio upande wangu.
subiri bwana wewe, tulia hapo.
Kwanza tunaomba tishu hapa. Tishu hapa. Leteni tishu.
Kwani analia?
Atalia Dulla, namjua atalia.
Tishu, leta tishu, fanya kitu.
By the way, tumpongeze Dulla kwa sababu nyimbo yake ndio iko trending number 1 na ni audio tu ambayo ina siku kadhaa lakini ina namba za kutosha.
Lakini
Mpigeni makofi tafadhali Dulla Makabila. Yes. Ni mmoja kati ya wanamuziki wa Singeli ambao wanawakilisha vizuri sana Singeli na Dulla utafikiri
yeah.
Usiseme mmoja, tupo wengi, ni mimi tu. Yaani mmoja vipi yani? Mbona nataka kuweka watu wengine, yani ni mmoja. Ukisema bwana Lulu Diva ni mmoja wa wasanii ambao wa Mbeya, manake wako wengi.
Kwani Wasingeli si wako wengi wasanii Dulla?
Sema
What are you trying to say?
Wasingeli wako wengi na mwenye maisha mazuri na kipato ni Dulla Makabila basi.
Sasa kwani unamtolea mfano umbea? Dulla, kwani unamtolea mfano umbea?
Uona mfano gani mzuri?
Anyway, mi
sasa twende. Haki kila mtu ana maswali leo.
nataka nijue jambo moja. Unajua Dulla sio ndoa yake ya kwanza yake yeye na Zaylissa. Yaani sio mara yake ya kwanza kuoa.
Amesema
Yeah. Lakini sijawahi, Dulla is my friend. Sijawahi kumuona akiwa so emotional. Yaani akiguswa kama alivyoguswa kwa Zay. Na nina uhakika ndoa zake kabla ya Zay zipo ambazo zilast muda mrefu sana kuliko yeye na Zaylisa. Uongo?
Alafu kingine, mwanamke nilomuoa mara ya kwanza. Kwanza mimi kitu ambacho inabidi ukijue, huu mwezi sijui huu mwaka ndo nimeamua kuongea kweli kweli. Kwa hiyo kila mtu hapa nina majibu yake, sio wewe, sio huyu, sio huyu. Kwa hiyo naanza na wewe. Ni hivi, mwanamke nilomuoa mara ya kwanza alikuwa sio mtu wa social media kabisa.
Yeah.
Sawa? Huyu mwenyewe anajua Lulu. Mimi nilikuwa napitia sometime changamoto, Lulu Diva nilikuwa na rekodi naye ile nyimbo jini gani, si ndio? Nashindwa hadi kurekodi. Naondoka kabisa yani naekewa beat sijui nimbe nini. Lulu mwenyewe alikuwa hajatunga chochote anagandamizia, lakini alikuwa anaona Dulla tena una stress nini nitafanyaje? Anamchukua lima wake wanarudi nyumbani. Si unaelewa? Nilipitia sana matatizo, ila ni kwa sababu ule alikuwa sio maarufu, si unaelewa? Kwa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo unaposema hujawahi kuniona mimi nikiwa labda moshi na ni sawa, kwa sababu Laima tofauti na Zai, ila wapo watu ambao wameshuhudia kama Lulu Diva, baadhi ya ndugu.
Lakini hapana, nisikilize. Ungeweza pia ukakausha tu ukakaa kimya hivyo, lakini what made, yani mimi nataka nijue nini haswa kimekugusa kwa Zay.
Nakupa ngoja, nakupa sababu ya kuto kukausha. Unajua wakati mambo yanaendelea, sawa? Mimi nilikuwa naona moment nyingi zinaendelea, sawa? Watu wanapostiana, wanapelekana huku, wanapelekana Zanzibar, wapi.
ilikuwa inakukata kiasi gani?
Naona kiukweli, nikwambie tu kweli, Garabi, mimi nakwambia kweli, akili lai.
Ilikuwa inakuuma?
Mimi kwenye maisha yangu mimi napenda mapenzi kweli. Yaani mimi situmii sigara, sivuti bangi wala pombe, sinywi shisha, chochote situmii. Si unaelewa? Lakini hata kama ni hivyo, nikifikia tu angesema bwana Diva mimi na wewe babasi, ni basi. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo hata moment zilizokuwa zinaendelea, nilikuwa naona kama ninavyoona Tukusa akipostiwa na anti. Ni kitu cha kawaida. Kilichonikera yule bwana kuniattack sasa ile direct kwamba wewe na maana mambo yote hayo unayofanya uyaoni nini? Ndio yule bwana pap kaposti. Ndogo wangu umetoa nyimbo hujaniambia, wewe umekuwa majizo bwana. Ndio pale alipomtibua Dulla Makabila, akakaa pembeni akabaki Abdalla, ndio napoonekana mimi Mswahili naitwa mapolisi. Sio unaelewa vizuri. Lakini mimi nilishaamua kukausha.
Okay, sawa. Kwa kinachoonekana hapa ni kwamba it's like kama hauja move on. Yaani wewe umekataa. Wewe kitu gani ambacho ulikitegemea kwa wasanii na sasa baada ya kumuona aliyekuwa mkeo
Kwanza hapo hilo swali nilikuwa na ungesingeuliza hilo swali. Wasanii nilioalika kwenye shughuli yangu. Sawa, ambao hawakuja ndio wale wale waliopendeza kwenye,
kwenye ile shughuli pale?
yani wote nilioalika wote, mimi sio mnafiki, wote unamtoa, yani wote nilioalika wote.
Na mimi
Asa wewe sikukualika kwangu. Ulikuja Garabi au ulivyouliza swali rafiki nitakutoa kisa wewe ndo hapa ndo.
Dulla, Dulla, Dulla.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Ukiwa unaongea na malalamiko kwa harusi yako na nilikupa excuse na ulijua na ulinielewa. Sasa kwa kama sasa hivi nilialikwa nisiende kwenye shughuli kwa sababu tu nyinyi mmeachana, jamani.
Ngoja, kwa hiyo wewe ngoja. Uona mbona mimi mambo excuse afu hujanisomesha wisi kama neno yako nayatupa. Au mimi na tumekutana chuo. Nisikize Lulu Diva. Usitaki kujitetea kisa hapa kuna kamera. Mimi nimekualika na ulikuwa una excuse yoyote, si unaelewa? Na mimi wala sikulaumu. Lakini kwa sababu hii tasnia bado ipo, majambo yanatokea kila siku, utakuwa na jambo lako utanihitaji.
Yaani hata kama sio kisanaa, hata ndugu yako anaweza akatupiwa tajini ukataka mganga. Yaani kimpango wote usinitafute. Yaani mimi nakwambia live, usije ukanipigia simu kwenye jambo lolote. Lulu, sitakuja. Hata wewe pia.
Sasa mimi excuse nayo. Mimi nilikuwa kazini bro, umesahau?
Ngoja kwanza.
Mimi nilikuwa na kazi.
Ngoja kwanza Gara B.
Lakini mimi naye tulikutana, tukamalizana.
Hiyo unaisema direct. Nisikilize. Nisikilize. Mimi sipo hapa kama mimi ni host, nipo hapa kama mtangazaji. Umezungumza kwa upande wa Gara B na Lulu. Sawa. Sasa tunawatoa Gara B na Lulu kwa sababu wako hapa. Ila wewe ulizungumzia wasanii wengine generally. Si ndio? Hiyo ndo nataka wewe uifafanue. Yaani ukiachana na Gara B na Lulu Diva, kuna wasanii gani wengine ambao wamekuonesha unafiki and what did you expect?
Unafiki wao uko wapi?
Kwa sababu mimi nitakueleza jambo moja. Hii industry ni pana na tunaishi kama familia, tunaishi kwa kujuana. Sawa, nitamuelewa Gara B pamoja na Lulu Diva. Ukiwatoa hapa kama mahost wa Mr. Right, pia ni waigizaji ambao wanafanya kazi na ZAYLISA at the same time. Kwa hiyo kwa mimi nilielewa kwa upande huo. Gara B alikuwa pale pia kama MC, hakuwa pale kama mwalikwa. Tulikuwa pamoja.
Tulikuwa wote.
Exactly. Kwa hivyo wasanii gani wengine ambao walikuonesha unafiki and wewe ulitarajia nini kutoka kwao?
Hali ya mimi kwenye maisha yangu nimenyookaga sana. Swala kuniambia ni watoe hawa kisa eti wao watu wa Mr. Right sio watu wa jua kali, hilo kwanza halipo. Tumalizane na hao kwanza. Nisikilize. Huwezi kumuongelea mtu waliokuwa huko bwana wakati hao nawaona hao ni wanafiki nao. Mimi kwani mimi apokee simu zangu? Mbona Gara B mimi kaniita? Mbona nimekuja kwa jambo lake? Mimi Gara B ndo alikuwa ananishuti mpaka clip. Yaani mimi kinachoniuma Gara B mpaka clip alikuwa ananishuti. Mmeendana eti. Alafu naniambia nimtoe kwa sababu namuona eti. Au sababu yeye ndio yuko Mr. Basi nitoke Mr. Right nikamseme nje. Kama hapo unaona labda unamuonea aibu.
Si umeshawasema?
Mimi sijamaliza.
Umeshawasema.
Wewe umenikatisha.
Umeshawasema, sawa. Nataka nijue hao wasanii wengine ni kina nani?
Yaani mimi niseme kitu kimoja. Bora ile swali life kuliko kuniambia niongelee watu ambao siwaoni, alafu wao nawaona na wanahusika kwenye kesi yangu, niwaache. Mimi huo taratibu sina.
Okay, mnafiki namba 1 yule pale.
Dulla, Dulla wewe ndugu yangu, nakupenda sana. Yaani mimi niko upande wako.
Unipendi. Unipendi.
Dulla, yaani mpaka sasa hivi mimi niko upande wako ndugu yangu.
Kuna wengine mlianza kuposti kwenye, mlianza kucomment kwenye page yangu baada ya kutoka kumbini. Habari zenu mimi ninazo. Gara B anaona posti zangu, leo inamuuma, nifanyaje hapa? Alipotoa mguu tu pale ukumbini. Ka comment kila posti kwa muda wake. Kwa hapo ulitisha ndugu yangu.
Yeah. Dulla Makabila, ndugu wangu, mimi nakubali sana kwanza.
Hata mimi nakubali sana.
Au vipi eh?
Yeah, na nilifurahi kukuona kwenye engagement, ulipendeza sana.
Sawa. Najua.
Yeah, yani shughuli yote ukishakuwa wewe MC, alafu kibaya zaidi nikaona kuna hali ya pembeni. Nikaona kweli watu walijipanga kweli kuninyoosha.
Okay. Kuna swali ambalo kabla sijalisahau ningependa kulifahamu, utufafanulie. Ulizungumza kuhusiana na swala la Zai kupika, kwamba hajui kupika. Yes. Hebu tuambie, ni kweli hajui kupika?
Mimi bwana, ili swali nakutana nalo mara nyingi sana. Mimi naomba nifanye niwaombe kitu kimoja. Mimi nitatoa 500,000, sawa eh?
500,000.
500,000 hiyo kwa ajili unahitaji watu wote wajue hapa ukweli.
Wajua kweli 500,000.
Ya, nitatoa 500,000 hata milioni kama itabidi, nategemea nitakuwa siku hiyo nikoje mazingira yangu ya hela.
Ndio. Ndio.
Sio tu nijibu nionekane hater, no. Ilete jiko la gesi, ilete vyombo, apike, watu wagawe sahani zao wale. Unataka nijibu? Nijibu tu naonekana mimi ni hater? Hapana.
Yaani kwamba wapike alafu waone chakula waseme kwamba
Wapike, kila mtu agawe chakula chake yale. Mfano unaona Lulu. Lulu bwana ana matatizo yake kibinadamu, hatukatai mambo ya akili kuingia na kutoka, ila swala zima la kupika Lulu anapika sana.
Ndio.
Mimi nilikuja kwake. Tena nilimkuta anapika siku ambayo hajaachwa, katishiwa kuachwa. Simeelewa, hadi kachanganyikiwa yuko sawa. Lakini msosi mzuri tulikula sisi, yani msosi tulifurahia sisi mpaka na wale mbwa wake. Lulu tisha sana mwanangu.
Lakini XDX
Kama nilivyowaambia, fanya hivyo. Wewe jiko la gesi alikushindi. Kama umeleta madude yote haya, ushinde kwenda jiko la gesi hapo na vyombo. Watakupika sa dakika 10 tu 20. Watu wale basi.
hiyo 500,000 anaitoa kwa sababu gani?
Yaani 500,000 kwamba iko chakula kikitoka, yeye atatoa 500,000.
Malizia kikitoka kizuri.
Si ndio?
Afu wewe mnafiki wewe.
Kwa hiyo chakula kitoka kizuri unatoa 500,000. Na chakula cha aina gani labda?
Kwa hiyo kumbe Dulla dada watu anajua kupika lakini akipiki chakula kikawa kizuri, si ndio?
Mimi sijui. Nishamaliza leo swali, naomba muulize swali jingine. Tusichoshane Garabi na kuheshimu. Je, nimeingiaje kwenye mifano yako?
Nasemaje? Uaminifu unasambaa yani kwa gharama. Lakini usaliti unasambaa bure. Si unaona umesalitiwa wewe? Yani usaliti unasambaa bure, umesalitiwa bure.
Lakini ngoja nikwambie, mimi niseme tu ukweli.
Lakini uaminifu ulikuwa una gharama.
Lakini hajasalitiwa Dulla.
Ngoja, yote mimi sijasalitiwa. Ilivyo ni kwamba nisikilizeni. Mimi kwanza talaka yangu mwisho wa siku ilikuwa namfuata mtu anaikimbia talaka, talaka iko Mwananyamala ipo Kinondoni. Sina leo, hilo kwanza mlijue. Mimi kilichonifanya nijisikie vibaya kwa hii hapa inaendelea. Ingawa mbona nimecheka. Ila yule dada kuzima ile taa sijajisikia vizuri. Kiukweli kabisa.
Nani Flora?
Kwa sababu Flora alionyesha msimamo, kapambana na watu hapa bado kushikana tu. Alafu yani mwisho wa siku juu hapa kawapa ushindi Eliza na huyu dada wa 30,000 kwa siku, 60,000 kwa siku.
Kapambanua Mr. Right. Zari.
Afu kitu ambacho sio kizuri.
Naomba nimuulize swali.
Lakini ngoja kingine pia madam hapa kasimama amesema kwanza hii sio Mr. Right Money Show, si ndio? Lakini ukae ukijua kuna watu hapa ninachopenda hawafeki. Yaani mtu hapa anaongea ukweli kwamba bwana pesa yako mimi hainitoshi. Kwa hiyo badala mshukuru mtu huyu dada anaongea ukweli kwa siku 60,000, mnataka mseme hapa pendani ni kweli kufa na kuzikana shida na raha, mtu aende huko akachitiwa chomwe visu. Ni bora vitu viishi hapa hapa.
Yeah, well, actually alichokuwa anamaanisha, yeah.
Am I good?
Of course tuko vizuri aliye na maelekezo yameelekezeka.
Yes.
Maelekezo yafuatwe. Sasa mimi na swali kwenda kwa Dulla Makabila.
Kabisa.
Dulla Makabila kabla hajaingia Lulu hapa, nilisema Lulu yeye ni mshirikina. Sawa. Lulu akajirekebisha kwamba yeye sio mshirikina, yeye ni mtaalamu.
Mtaalam.
Sasa huyo bwana huyo, yeye ndio fundi kabisa, bingwa mabingwa. Anachinja mambuzi, anachinja manene.
Sikasema hapa.
Sasa yeye amesema kinachoonekana kwenye social networks anaonyesha kwamba ametumiwa paka akiwa studio, ametumiwa njiwa akiwa nyumbani.
Oh.
Dulla Makabila, hiyo hali ilikutisha kiasi gani, ama kwa sababu wewe ni fundi ukaona kama au sio kweli madrama yako?
Kwanza siwezi kuongopa cha kwanza. Alafu unajua ukishaona kinatumwa kitu mpaka unakiona maana yake kishafeli. Si unaelewa eh? Kwenye yale mambo kuna mwingine anasema tu labda mimi mambo yangu yaende tu yani. Afu kuna wale wakina sisi ambao bwana mimi kwanza najiweka sawa, afu ndo mambo yafanyeje?
Yeah.
Yaende. Ili wakitaka kunikwamisha wafanyeje? Washindwe. Ni kama mpira tu. Simba anatoa ongo bwana sisi tunataka tuwafunge Yanga. Fanya unavyoweza bwana, hela hii hapa. Tubebe wote tuwafunge. Afu Yanga anakuja anatoa hela anasema sikiza, chukua hii hela, sisi tunaweza wachezesha fair. Sijui unaelewa tofauti. Kwa hiyo ukiona mpaka kitu kinatumwa unakiona maana yake kimeshafeli. Mimi nilikuwa homu asubuhi naamka, mfugo nilikuwa nao mle ndani ni mbwa tu. Mimi nina mbwa tu. Kuna wale papi pamoja na wale German Shepherd. Kwa hiyo nilivyoamka dirishani nikakutana kwa na ule njiwa. Mimi wala sikushtuka, niliona kama ni kitu cha kuvichekesho tu. Kwa sababu kwa ule njiwa alivyo, kwanza njiwa hana afya cha kwanza. Anaonekana ajala. Ni njiwa ambaye kuja kwenyewe kalazimishwa, ila anajua kabisa ile nyumba anayoenda sio mtu mzuri yule. Sio ndio mzuri. Njiwa akaja, na hata hapa ninavyoongea na wewe, njiwa yupo kwangu. Njiwa nimemchukua Nimemwekea mchele, kala, kanywa maji. Kwa hiyo njiwa naye na natamba naye.
Unamfuga tena? Kwa hiyo yule njiwa anapokuja ndio mpaka unamuona anakuwa ameshafeli. Unakuwa unajua ametoka wapi.
Sijui, lakini njiwa anakuja muda ambao una migogoro. Si unanielewa? Kwa hiyo kiconnect dot.
Kwa hiyo muda wako unakuwa unamjua.
Unaona kweli.
Kwa hiyo na paka umemchukua unaishi naye.
Paka nimemwacha. Nisiwe muongo. Paka nimemwacha, lakini njiwa
Njiwa una plani naye gani mpaka umemchukua ukaamua
si analiwa. Yule anapata tu mwili uone. Nitapost instant na vumla na ugali. Bora kitu cha kawaida. Njiwa yupo.
ukampost?
Kwa maana hiyo nataka kuniambia shemeji yangu kwa Zai na yeye ni mshirikina kama wewe.
Mimi sijui hilo swala. Nimeshare kwa mashabiki zangu. Jamani, nimeamka asubuhi nimekuta njiwa mweusi. Kwanza kwa nini mweusi? Kwa nini asiwe njiwa tu rangi yote? Mweusi si mambo ya kutiana kiza. Mbona Lulu hujui mambo hayo?
Wanajuana. Soria Mpemba.
Aswa ndugu yangu, ulikuwa unaenda kutiwa weusi wewe. Usionekane.
I told you.
Na hizi sijui show za nini hivi na hizi kampeni zinakuja, yani ulikuwa ukosi.
Kwa sababu unasikia Garabi, haya mambo huwezi kuamini mpaka akukute.
Kweli.
Mimi alitoka mtu Chalinze. No, sio Chalinze. Alitoka mtu Masasi. Kaja ana yale manani yale mastika kubandika kwenye ukuta. Sawa, ana 800,000 yangu ya advance. Nakumbuka ilikuwa nimetoa ile nyimbo ya utoto ile. Jamaa ananiambia Dulla, nimetumwa nikuletea advance, nikamwambia poa. Bwana ya nimesubiri ile hela. Nimeita madansa, naambia nyinyi chezeni wanangu, nikimaliza na watoa. Basi uhakika 800,000 nakuja. Mwamba anafika Ubungo. Ananiambia Dulla, kuna mtu hapa nilimpitia, lakini kule bwana kuna mzozo, kuna viongozi wanataka aje Msaga Sumu, wengine wanasema aje Sholo Mwamba. Nikamwambia lakini mpaka makaratasi si niko mimi, manake inakuwaje anakuwa mtu mwingine? Uone sasa vile vitu vilivyokuwa kiboko. Haraka haraka sikuwa na hiyo akili kabisa. Mwanangu ule jamaa yuko Dar es Salaam, lakini kachukua hoteli, pesa yangu hajanifikishia. Kaka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mimi nikainuka. Pamoja nilikuwa sina taira. Mwanangu mimi nainuka, naenda zangu Magomeni Kagera, kuna bla zangu pale nikaongea naye. Nazi zenyewe nimenunuliwa na mama yake yule mganga. Mwanangu sina hela, lakini kamchukulieni nazi zake mbili. Zile nazi mbili zilivyopigwa zote zikafunika ngambo ya kuloga kiboko. Nazi zote zilifunika pale. Zikafuatwa nyingine nne. Kwenye zile nne ilifunuka hiyo.
Moja.
Mshikaji anapiga simu usiku saa 8. Ananiambia Dulla, nielekeze ulipo. Nataka nikuletee hela sasa hivi. Nikamwambia bro, hii saa 8 uje. Akaniambia Dulla, nielekeze. Asubuhi natakiwa nirudi kule tena, kuna matangazo ya redio nikasimamie. Mwamba ananileta mimi hela usiku tena, tumekutana, nilikuwa nakaa, nakumbuka ilikuwa sala sala. Juu hivi tunakutana stand. Jamaa ananisainisha ananipa hela yangu. Ndio maana mambo yakiongelewa yule Diva na wachola anajua kila kitu. Mimi sio kama naongea utani. Yule mwanga kabisa. Yaani yule bado kupaa. Mimi nakwambia, yani hivi vitu tunavyoviongea mwenzenu anaelewa vitu vyote. Hapa natamani nirekebishe, lakini anaogopa kamera. Tungekuwa mna kamera.
Dulla unikome. Sijui, mimi nimeimba.
Jamani, wewe ni kiasi gani unaamini kwenye ushirikina? Dulla kwa jinsi ambavyo anatueleza ni kwamba ni mtu ambaye anaamini sana kwenye hayo mambo, na pengine kuna mtu ambaye unaweza kumuona Dulla ni mtu wa ajabu, lakini yeye yupo kwenye hiyo imani. Na hivi Dulla miaka mingapi sasa hivi?
Miaka. Unataka nikoseshe warembo sasa.
Umefika miaka 30?
Unataka nikoseshe warembo.
No, umeshafika una miaka 30?
Jamani, mimi sijafika 30.
Ah, Dulla.
Muulize amefika 40.
Lolo, kiukweli kabisa mimi sijafika.
Miaka 30 hujafika?
30 hujafika Dulla.
Yaani kipato changu wala kisiwachanganye. Mimi bado dogo kabisa. Bado, yani bado.
Miaka 25
Kama mwamba atanoza miwani yule, mule mule.
mule mule.
29 fulani hivi.
28, 29 hivi.
Umo yani.
Okay. Ni kijana mdogo sana na unaona amepoa vile nini?
Ndio itakuanzia hapo.
Na amepoa lakini ni mshirikina hatari. Dulla Makabila. Mimi nilionyeshwa video ya Dulla Makabila. Of course ilikuwa nimeonyeshwa, kuna mtu akanionyesha. Huyu bwana Kuchinja mbuzi sio kwa ajili ya kula nyama. Kuchinja mbuzi na kuoga damu Dulla ni kitu cha kawaida. Inatisha.
Kuoga damu?
Yaani hiyo video inaonyesha Dulla amejaa damu. Huyu hapo. Hebu tuambie. Wewe unafanya hivyo vitu?
Ndio.
Okay, mimi nataka nijue maana yake.
Okay. Basi huyo ni Dulla.
Dulla.
Ukiambiwa unaambiwa mtoto mshirikina balaa. Unafanya vile kwa sababu gani?
Unajua maisha yako hivi. Tunatofautiana watu. Kuna watu wanafanya alafu wameamua tu kukaa kimya. Si unaelewa? Ila mimi kama naamua siku kuwataja mmoja mmoja ambao tunakutanaga, kuna watu mmoja atanipeleka polisi.
Unawajua?
Kama nitaonekana mtu ajabu sawa. Mimi naimbaji gani bwana wewe ndugu yangu? Wewe sema.
Una kipaji gani?
Mimi na kipaji gani?
Eh?
Kama mimi ndo no money. Ah.
Kweli?
We.
Wewe watu hivyo.
Kwa hiyo ile ulikuwa unajisafisha unaonekana wewe peke yako.
Kwa sababu ilivyo, yani hata kama ufanye, yani kama wewe una hali ya kwamba mimi noma, mimi najua kutangaza, mimi sirogi, utarogwa tu. Yani kama urogi utarogwa. Na kikawaida ukisharogwa hata aje dokta kutoka wapi hawezi kukufanyia chochote ukapona, lazima uende kule kule. Kwani madokta wasemage bwana huyu kwa hali yake utaangalieni upande wa pili. Unafikiri upande wa pili ni nyuma hospitali? Wanamaanisha uende kwa mganga. Au wenyewe waambiwa hivyo vitu. Yaani dokta leo anampeleka mkeo anaumwa Garabii, unaambiwa Garabii kwa miezi aliyokaa hospitali, kwa operation ndizomfanyia, tazameni upande wa pili. Wewe unajua ni nyuma hospitali. Wewe ni jibu, wewe mimi ndio dokta nakwambia Garabii, angalia upande wa pili.
Kwa mtaalamu. Kumbe anamaanisha mtaalamu.
Wewe usiseme acha na unafiki sasa umeona watu Garabii usifanye nielewe. Ukiambiwa upande wa pili, unajua mtu anamaanisha nini?
Mungu.
Nini?
Mungu.
Mungu
Unajua kipindi kwa pale hospitali ujue wanakujaga uje madokta sijui, wanakujaga mapadi mnaosema mashehe.
ndio.
Ngoja kwanza Dulla.
Ah.
Tuende taratibu. Kwani Dulla,
Nyinyi mnapenda watu waongo nyinyi. Mimi msingeniita hapo.
Lakini Dulla, hata huyo mganga pia anamuomba Mungu, si ndio?
sikiza. Dulla yeye haamini kabisa kwenye Mungu. Ngoja, wewe uamini kwenye Mungu?
Sijakataa. Sijakataa. Pointi yangu ni kwamba mlipitishe kwanza hili. Kwa nini mnakataa?
Tupitishe lipi sasa?
Yaani kwa nini mbele ya kamera mnajifanya muelewe vitu?
Lipi?
Yaani kwa nini?
Kwamba tuseme sisi washirikina
Yaani mnajifanya kama muelewi mimi namaanisha nini, lakini mnanielewa wote.
Tupitishe nini?
Alia wewe Garabii na wewe Rudifa, wote mnanielewa. Dua anamaanisha kitu fulani.
Sasa kwa nini unatulazimisha kama sisi tunaelewa hayo mambo?
Sisi tushaelewa unachomaanisha.
Mimi mngenipanga Dua tunaenda tunadanganya watu.
Sikiza.
Mimi nisingeng'ang'ania.
Sikiliza.
Mimi nimenyokaga. Sasa nyinyi hamtaki watu walionyoka.
Hamna mtu anayedanganya hapa. Sisi tushakuelewa, lakini mimi nachotaka kujua. Sawa unafanya, sawa vinafanyika, lakini wewe kama wewe unaamini kwamba naweza nikarudi nikachukua mswala, nikachukua udhu, nikaswali na mambo yangu yakaenda na nikawa no.
Yanaenda ila anachelewa. Sina nielewa. Yaani hatukatai. Babu Mwenyezi Mungu yupo, sawa. Lakini ilivyo Mungu anaweza leo hapa ukamwomba gari akakudondoshea 240.
Au ndio anasema kwamba kwa kitabu inachelewa, kwa tunguli na
Kiukweli yani ilivyo kweli Mungu anasaidia wala tukatai. Kwa sababu kwenye kuroga kuna mwingine anaanza kwanza kusoma dua, anamuomba Mungu, akimaliza hapo finishing ndio inakuja kuchapa vitu hivyo, mbuzi, ng'ombe, paka, si vitu gani, sio unaelewa hivyo.
finishing hiyo.
Lakini sio kama hatuamini katika Mungu, tunaamini, sawa.
Okay.
Ingawa kuna wengine wanaona da, mimi Garabia hapa na suti nikimkubalia Dulla hapa kuna ubalozi nitaukosa, nitaonekana mimi na promote uchawi.
Shirki.
Ah no, ukweli lazima usemwe.
Okay.
Kwenye Mungu tunaamini, lakini Mwenyezi Mungu unamuomba ndiyo, lakini spidi yake ni tofauti na ya Sheikh Yasini. Yaani usifananishe hivyo vitu.
Mpigeni makofi Dulla Makabila. Oh.
Lakini sasa unajua Dulla hapa nimemsikiliza anaongea, yani anajua nini anazungumza na anamaanisha, na unaongea unajua nini unazungumza.
Anamaanisha? Anamaanisha ndio. Mimi Ali nikikuonyesha video kuna uwezekano yeye anazo kwenye simu zake. Unaweza kuogopa.
Lakini Dulla, Ikawaje sasa ukamwachia yule mtoto kirahisi rahisi hivyo?
Tena sio kumwachia.
Kama hayo mambo unaona kabisa yanafanya kazi na yanaenda.
Na ana haraka.
Wewe si unamtuliza tu.
Mimi
Sasa mimi katika
Imekuwaje hapo?
kitu ambacho hata ndugu zangu wananijua, mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuloga mwanamke wala mapenzi wala niloge nipendwe. Sina utaratibu. Mimi nitafanya mambo yangu yaende, mangoma yapendwe, nipate show, nipate hela, nijenge.
lakini unaweza.
Hayo ndio maisha yangu. Kwa sababu mimi niseme niloge, mimi naona kengo kuliko ndugu. Namloga nani namwacha nani? Wala kalaka yani mimi kwa wanawake nilikuwa nao, mimi namloga nani namwacha nani?
Mkeo.
Na
Mke wako
Mkeo.
kwa nini sasa umloge? Kwa sababu gani?
si unampenda?
Ukimloga maana yake huwezi kuwa proud kwamba mimi mke wangu ananipenda. Haiwezekani. Mimi nakwambia hamna kitu cha kishamba kama kumloga mtu, kwa sababu mtu yote ukimloga akili yake ikija kurudi, baba umewekewa sumu. Yaani mtu yote ukimloga akija kurudi sasa kuwa yeye, yani mwanangu anakuchukia mara 10 yake.
Lakini uwezo wa kumloga mwanamke unao.
Mimi nishawahi kulogwa mwanamke na mwenyewe alitamka kabisa kabisa, akanitamkia.
Na mwanamke.
Na hiyo ilikuwaje? Ilikuwa ni demo fulani, sio mkali kwamba ni demo bonge la demo a, lakini alikuwa ile unapiga simu labda hajapokea au kakata, blow moyo huu. Yaani unaona mpaka una sweat, yani uelewi. Brother, ushaona mtu fulani ile amekufanyia, yani amekufanyia wewe kosa, unalopoka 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 unaongea. Yaani huyu hapa yani hata kumgusa hivi huwezi. Kama ana moto, afu anakwambia kwa unataka kufanyaje? Hey, mimi sifanyi kitu ila unazingua. Imagine na mimi na ukubwa wangu uliokuwa nao. Wallahi nakwambia wewe mwanangu, mimi nakwambia. Alafu Garabii hiyo hali ikaenda ikaenda, nikaona sasa huko nazidi kutokomea. Sikio usiku mida kama hii nikamtazama yule mwanamke akasema, jamani, mbona hiki ni kibungo, imekuweje mimi hapa sielewi. Nikachukua ile picha nikamtumia yule ustazi pap, akanambia hii nini? Nikamwambia unamuona dada huyo? Huyo dada mimi hata ukiniletea Wema Sepetu hapa na yeye Wema simtaki. Nampenda huyo kama nini? Unajua kama nini wewe? Kama nini ni kitu ambacho hakielezeki. Bwana Garabia anakimbia kama nini? Yaani umempita swala, twiga, sijui nani, simba, yani kama nini ni kitu ambacho naambia dada nampenda kama nini. Hebu mtazamie ndugu yangu. Jamaa kuna akasema, da mwanangu janja mzima unapiga mlipu rafiki yangu. Ah! Mlipu kaelewa. Nikaambiwa dua umepiga mlipu rafiki yangu. Nikamwambia mlipu ndo nini? Mwanangu mimi natoka, sijaenda kule. Kwa sababu mimi nilivyoambiwa tu pale pale akili yangu ikakaa sawa. Nikamfuata yule mtoto kweli, nikamchukua kwenye gari, nikaenda humu, tukajifungia ndani, nikachukua funguo nikatia mfukoni. Nikamwambia mbona unaongea kipuuzi rafiki yangu, umefanyaje? Nimefanya nini? Kwa hiyo tukawa, yani mimi nilikuwa naongea naye kama vile najua kila kitu. Nilipoenda direct kwenye point, yule demu ana asili ya uoga. Hamna Dulla. Sasa akaniambia mimi sio hivyo, dada yako ndo alinielekeza nikaenda kule. Nikamwambia kweli? Dada yangu si mnamjua? Amina Vikoba. Yule sasa yule mshirikina naye kiboko. Mimi ikabidi nimpigie simu da Amina. Nikamwambia sister, kuna mwanamke umemwelekeza kwa mganga fulani. Jamani, wifi yangu amenipigia, kaniambia dukani kwake apate wateja, anataka mvuto. Sijajua kama nakuloga ndugu yangu. Kwa dada akamkataa yule mkoto ile siku tu. Nikajikuta nimefanya nini? Nimeshindwa naye. Kwa sababu ubaya wa mtu akikuloga Garabii, kitu cha kwanza kujua mwanamke amekuloga, dunia nzima la unayosikia wewe, hamna binadamu yote anayesikia. Si unanielewa? Yaani hiyo ni kitu cha kwanza. Blaza. Blaza. Alafu si umekaa hata siku unajua kuna ule wivu ule. Yaani wivu wako unakuwa sio wivu, unakuwa ushamba tena. Mimi nishawahi kuwa na wivu kiasi kwamba mwanamke wangu, sawa, sasa amenitumia labda picha ya Alia. Wewe ukiniambia Dua, una picha ya Alia? Yaani mimi kuiforward ile picha ya Alia kutoka kwenye namba ya mke wangu, naona kama nitakutumia na namba na ikopi.
Ah.
Mimi nakwambia kuna siku hiyo nakuelezea bado wivu wangu mimi ulivyokuwa.
Hey. Eh.
Kuna siku Nilikuwa nafungua, nilikuwa narudi nyumbani. Hiyo nilikuwa niko na Raima, nimetoka kumuoa Raima.
Dulla na mastori.
Narudi nyumbani, kama muda wenu hautoshi leo bwana mnisimue mapema.
Twende.
Narudi nyumbani, niko na gari naingia pap, nakuta mlinzi kavaa kibukta na singlet. Alafu mke wangu anakuja kavaa kanga moja. Kaka, nilikosa usingizi ile siku. Sijawakuta pamoja. Si unanielewa? Yaani sina ushahidi wowote, lakini kile kitendo, kwa nini yule ana singlet, huyu ana kanga moja, si unaelewa? Au nimewakatishia tendo hao? Yaani ikawa nawaza ni usiku mzima mwanangu. Mimi nilikuwa niko hivyo. Kwa hivyo unatokea, yani unakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa Raima sijajua kama alinitengeneza au vipi, lakini nilikuwa na wivu wa aina hiyo.
Oya, mpigeni makofi Dulla Makabila. Mastori ni mengi.
We. Ah.
Dulla shushia na Pepsi. Bwana tu.
Kwa hapo yani pale kwenye chakula pale nimevumilia tumpita. Hapo ambapo vitu vingine sipo. Unajua nyinyi Garabii nyinyi mnaonaga mimi mpuuzi, mimi nikiandikaga nyimbo na kuwaga najua nachokiandika.
Ndio.
Kwa hiyo usipompa hela kuna vitu nakuwa
Haupati.
tuendelee kaka.
Da. Jamaa aliomba 800,000 ili bibi apate mzuka.
Ehe. Eh.
Na akampa ndo akapata.
Nipe ama amna.
Da. Bro, mke wako alikuwa anakudangia kwa hiyo.
Jamani.
Garabii, niulize baby vipi mbona unaonyesha ushirikiano? Alafu mimi nikujibu. Wewe niulize baby vipi mbona unaonyesha ushirikiano?
Mimi ndo nikuulize tena?
Alafu mimi nikujibu.
Ah, wewe fala ni.
Wewe uliza hivyo. Garabii.
Oya, wewe Lulu muulize.
Dulla. Baby vipi mbona uoneshi ushirikiano?
Lolo. Ungetuma tu hela mimi kuna mzuka nakosa.
Du, bro umepitia mengi.
Pole sana Dulla.
Pole sana. Na issue ya P2 vipi?
Tuko na misalaiti kwanza.
Misala tuko naye, sababu mengine ameibuka hapa nakumbuka sasa. Yes, P2 mara ngapi?
Sasa huwezi kujua, ila mimi nilikutana tu na maboksi. Uzuri maboksi niliyakuta kwenye pochi ambayo nilinunua mimi siku ya Sabasaba. Kama kuna picha tulikuwa tunapigaga Sabasaba, nakumbuka alikuwa ana vindala fulani hivi. Tulikuwa tuko wote. Si unakumbuka ile? Wewe kila post yetu ulicomment, acha unafiki. Sasa hivi mnajifanya kama hujui kisa wazungu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kipindi kile ndo nilinuaga kule pochi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikakutana na vile vitu. Mambo yalikuwa mengi sana, kwa hiyo mimi najiona kabisa niko salama. Yaani niko sawa, niko salama. Maisha yanaendelea, show ziko za kumwaga, vipato vinaongezeka. Yaani watu kama aina ya Eliza anaweza kuwa nao hata 8 na wasinifilisi. Kwani ngoja.
Tunavyoendelea, subiri.
Garabii ngoja.
Nakupa nafasi. Nakupa nafasi. Tunavyoendelea, tunavyoelekea ukingoni, kabla sijampa nafasi Dulla Makabila na yeye aweze kufanya uchaguzi. Tutakwenda kuhesabu taa hapa.
Anajiamini huyo.
Yeah, anajiamini, ataona hapa kitakachomkuta. Sasa alimwambia, sawa, alimwambia mzungu, akamwambia Zai kwamba asije akasababisha kesi. Kesi ya bwana mzungu
Ana ugonjwa wa kuzimia.
ana ugonjwa wa kuzimia.
Ah?
Wewe ulijua wapi habari ya ugonjwa? Huo ugonjwa ulijua wapi?
Dulla, ulijuaje mzee watu ana ugonjwa wa kuzimia?
Nyinyi mbona kama mmetumwa nyinyi maswali yenu mnaniingiza kwenye mitego.
Hapana, jibu swali. Umeandika kwenye line pale.
Kuna sehemu nilisema mpende baba watu wana ugonjwa kuzimia, kileta majege utapewa kesi ya kuwa. Wewe furahi kweli, nimekumbuka.
Umeandika, umeona
Nimekumbuka. Nilisahau, hii nimekumbuka sasa hivi.
Sasa wewe unajuaje Dulla?
eh? Wewe ulijuaje hayo?
Wewe umejuaje?
Ugonjwa wa kuzimia.
Wewe ni wimbo umeimbwa, hamna mtu alotajwa kwamba bwana fulani ana ugonjwa kuzimia. Kwa nini mnapenda kuna nini kuamini kile ambacho nyinyi mnafikiria?
Umeandika mpende baba watu, sio unamaanisha mzungu.
Da, wanangu wananitetea huku. Mimi nina mashabiki hapa kinoma noma. Nyinyi nataka mimi mtu matatizoni. Mimi mule hamna mtu nilomtaja. Sawa.
Na mzungu
Haya, twiga wa Chamazi, twiga wa Chamazi unamaanisha nani?
Tija?
Wa Chamazi.
Chamazi.
Sasa
Unajua Dulla, usicheze na akili zetu. Sisi ni wapenzi wasikilizaji.
Nyinyi mmekuja kunibananisha, hamjakuja kunioji. Na nishajua afu hali ya mimi, mimi nakukubali sana. Ndio maana kila kesi nakutoa. Ulivyokuwa hujui, mimi nataka nisikujumlishe na hawa walioenda engagement, unajisogeza nao.
Sikiza ngwambie, wewe nijumlishe, nitoe. Mimi nachotaka ni majibu. Kwa sababu sipo hapa kwa ajili yangu mimi, nipo hapa kwa ajili ya watazamaji na watu wote ambao wanasikiliza ngoma zako.
Basi tupo kwa ajili ya watazamaji. Kama swala ni kusimama hapa tu, kwa sababu hamna mwenye sare ya Mr. Right.
Na utupe jibu.
Hapo wote tupo kwa ajili ya watazamaji. Hamwezi kunifanyia hivyo. Mnakuja mnauliza maswali magumu ambayo yatanitafuta mimi shida. Ndio mnachokifanya.
Simama hapa. Njoo hapa.
Wewe sasa ndo akutuelezea.
Dulla njoo hapa. Dulla njoo hapa. Haya. Simama hapa. Alia, sogea hivi. Sogea hivi.
Mnataka mfanye nini?
Tulia. Warembo, mnajua cha kufanya eh?
Uje nitadhalilika, nisikilize.
Mnajua cha kufanya, washa tulia. Tulia.
Umetaka muda wote, ananiambia pale mimi niko single.
Tulia.
Nifanyieni mpango.
Tulia.
Wanapanda.
Subiri. Subiri uone show.
Oya, jamani ngapi hiyo?
3, 2, 1.
Ha, kapata taa bwana. Kapata taa bwana. Okay. Mina, Flora, Rose, Christina, Eliza, njoni hapa.
Yule Rose umempata bwana.
Leo tunampa mke.
Bwana
Eh?
Tunampa mke. Tunakupa mke leo. We.
nimechanganyikiwa.
We furahi. Ehe.
Una mwanajini huyu.
Eliza.
Usitake kumkana. Umesema hela zako haziwezi kuisha kwake.
Kipato changu kinateketea.
Umesema
Eliza jini tena.
Kipato changu kinateketea. Eliza ni ATM inayotembea. Eliza namuogopa sana.
Aya, Christina yule pale, Black Beauty. Christina huyo hapo. Flora.
Mimi kusema kutoka kwenye moyo wangu, niseme ukweli kabisa.
Ndio.
Hata kama sheria zenu haziruhusu, sitaki kujua.
Ndio.
Mimi kutoka kwenye moyo wangu. Wewe unahitaji nifanye nini sasa hivi?
Hapa si wao wamekupoint kwamba wana mimi ninachotaka ni kwamba kati ya hao watano ni yupi?
Sawa. Wewe unatakaje sasa? Sasa mimi nakwambia mimi sasa ukweli. Siongei ili kutaka sifa wala kuchekesha watu.
Mbona unakimbia?
Naongea nachagua kwa mbali.
huku unakaa unatoka huku unakaa.
Mbona unakimbia? Oya, mzuieni huko.
Nisikilize.
Angalia usianguke.
Gari, naongea ukweli. Unaona wote hao 1, 2, 3, 4, 5. Hao wote mimi nawataka pia.
Eh?
Mimi nimeongea ukweli. Kama unaona mimi nakutania ila serious nakwambia.
Unafanyaje?
Wote nawataka na wote nitachukua namba za wote 1, 2, 3, 4, 5. Kuchagua moja siwezi. Yaani bora arudi kukaa.
He.
Basi.
Basi Gala B, kama haijawahi kutokea naomba mimi ndio ni wa kwanza kuchagua watu watano kwa pamoja. Kama haijawahi kutokea, naomba mimi leo nivunje ile kodi. Bwana niwe Mr. Right wa kwanza
Dulla, swali ni kwa wenyewe kwanza watakubali.
Dada zangu naomba mrudi. Naomba mrudi dada zangu.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.